Let's be seated.
Tuketi chini.
I was born and raised in a country that no longer exists.
Yeye alizaliwa katika mataifa ama nchi ambazo sasa hivi haziishi, hazipo tena.
There was one country that was very big,
Kulikuwepo na taifa moja kubwa sana
but its lifespan was about 70 years.
na lilidumu kwa miaka 70.
And if maybe of you can remember, it was Soviet Union.
Ukiweza kukumbuka, ilikuwa inaitwa Muungano wa Usovieti.
In that country, people denied God.
Katika muungano huo wa Usovieti watu walimkataa Mungu,
Not only they denied God, they refused to acknowledge that He exists.
na sio kukataa tu Mungu, walikataa kukubali ya kwamba Mungu yuaishi,
And they would be forbidden everybody talking about God.
na walizuia kila mtu kuzungumzia Mungu.
And if you dare to speak about God,
Na kama ungethubutu kunena kuhusu Mungu, ungeweza kutengwa,
you would be punished. You would be taken in prison
ungepelekwa gerezani
just for believing in God.
kwa sababu tu ya kumwamini Mungu,
Because the ideology of the atheism
kwa sababu imani na fikra za wasioamini
is a man is God.
wanaamini Mungu tu ni Mungu.
They teach you must believe in yourself, not in God.
Wanakufunza kwamba lazima ujiamini wewe, sio Mungu.
But that country was only alive for 70 years and it died.
Na hiyo muungano wa Usovieti ulidumu kwa miaka 70 peke yake na ukaporomoka.
In the book of Revelation, it's written
Kwa kitabu cha Ufunuo
that there is 10 horns on a beast.
tuko na malaya 10 na mnyama
They were fighting against Jesus,
walikuwa wakipigana na Yesu
but he prevailed.
na akaweza kushinda.
So when a horn or a king he fights against Jesus,
Wakati wowote malaya makahaba anapigana dhidi ya Kristo,
Jesus will always prevail.
Kristo lazima atashinda.
Praise the Lord.
Amina.
I know the time of persecutions.
Najua nyakati za mateso ya Wakristo.
As I was growing up, people were still in prisons.
Nilipokuwa nikikua, watu walikuwa bado magerezani.
They stopped taking people to prisons at about 1988.
Waliacha kuwafunga watu sababu ya imani mnamo mwaka wa 1988.
But as we go into 2020s,
Tunapoelekea miaka 2020 hizi,
they're coming back to taking people back to prison.
wameanza kurejelea ile hulka ya kuwafunga wanaoamini.
And why do they do that?
Wanafanya hivyo kwa nini?
Because their agenda does not fit with God's agenda.
Ajenda yao haiendi sawasawa na ajenda ya Mungu.
Now those horns, those 10 horns on the beast,
Wale makahaba 10 na mnyama ni falme 10,
is 10 kingdoms. One of the kingdoms I was part of.
na kati ya hizo falme ni ile nilizaliwa nayo ya muungano wa Usovieti.
So there is 10 of them that are sitting on the beast.
Tuko na hao wafalme ama hizo falme 10 zimekaa kwa mgongo ya huyo kahaba,
But something happens inside these horns.
na kitu inafanyika kwa hizi pembe 10.
They find a common enemy.
Hizi pembe 10 ambayo ni mataifa 10 zinapigana na adui mmoja.
And their common enemy
Adui huyu mmoja
is a woman that sits on the beast.
ni ule mnyama, ule mama kahaba ambaye amekalia mnyama,
And they start hating her.
na wanaendelea kumchukia.
And the Bible says
Na Biblia inasema
that it was allowed for them to do one will of God,
walikubaliwa kufanya penzi la Mungu mmoja
is to destroy this woman,
ambayo ni kuharibu huyu kahaba, kumnyang'anya,
rob her, eat her,
kumkula
eliminate her,
na kumwangamiza
and burn her to ashes.
na kumchoma awe mavumbi.
The woman that is sitting on the beast
Huyo kahaba aliyekalia mnyama
has a cup full of blood.
ako na kikombe kimefurika damu.
That cup full of blood
Kikombe ambacho kimejawa damu
is all the wars that we see around.
ni haya matatizo yote ambayo unayoona.
All the righteous men that were killed
Watakatifu wote walioangamizwa
is in the hand of that woman.
wako mikononi mwa huyo kahaba.
That woman is a mystery, the Bible says.
Huyo kahaba ni jambo ambalo ni fumbo,
And at the same time, it reveals it to us.
na saa ingine Biblia inatufunulia
It's Sodom and Gomorrah.
ni Sodoma na Gomora
It's a city where Jesus was crucified.
ndio mji ambapo Yesu alisulubishwa ndani,
And that city is Old Jerusalem that is currently in Israel.
na huo mji ni Yerusalemu ya kitambo iliyomo ndani ya Israeli ya sasa.
If we're going to try to look and see who has been causing these wars,
Ukitazama ujue ni nani hawa kahaba,
we're going to come down to the mystery of the iniquity
tutakuja kwa fumbo la dhambi
that Apostle Paul speaks of.
ambapo Paulo mtume anazungumzia,
And in that mystery of iniquity,
na fumbo la dhambi
the desire of evil people
na mapenzi, matamanio ya waovu
is to take control of the world.
ni kutaka kutawala na kumiliki dunia nzima.
Now, when we go back in the days of our apostles,
Tukirejelea zile siku za mitume,
apostles have preached and taught
mitume walifunza wakahubiri
that there will be a time,
ya kwamba kutakuweko wakati,
a very difficult time.
nyakati ngumu.
And they spoke of the times that we're currently living in.
Wakazungumzia nyakati ambazo tunaishi.
And we're living in a dangerous yet glorious times.
Tunaishi kwa nyakati ya hatari na tena nyakati za utukufu.
Dangerous because the evil of the world had overcome the church.
Ni hatari kwa sababu dhambi imeingia kanisani.
But glorious because now church needs to rise up as we have heard the message.
Ni nyakati za utukufu kwa sababu ni nyakati za kanisa kuinuka juu ya haya maovu yote.
The spirit of the world in the air
Roho wa dunia hapo angani
had come unto the church
imekuja kanisani
and had taught his doctrines.
na kufundisha mapokeo yake.
For example,
Kwa mfano,
the idea of atheism.
hili jambo la kujiamini na kutoamini Mungu,
You have to believe in yourself, you are God.
ya kwamba ujiamini si Mungu, wewe ndio ujiamini.
Many times we hear today
Mara mingi ukisikia saa hii unasikia mtu amesimama kwa madhabahu asema, wewe ndugu jiamini.
from the pulpit, you have to believe in yourself. But this is the idea of who?
Hiyo ni wazo la nani?
If we open the Bible, can we see where God says, believe in yourself?
Tukifungua Biblia mwanzo mpaka mwisho, kuna mahali Mungu anasema jiamini.
But what does God say?
Mungu anasemaje?
Foolish is the man
Ni mpumbavu yule
who puts his trust on a man.
ambaye anaweka imani yake kwa mwanadamu.
And if I put trust on myself, I'm foolish.
Basi nikijiamini mwenyewe mimi ni mjinga.
That's what Bible tells me.
Biblia inasema hivyo.
But we have a lot of preachers that are saying you have to believe in yourself.
Wahubiri wengi wanafundisha wakisema jiamini, ndugu jiamini.
But the idea is coming from the...
Hilo wazo linatoka kwingine.
In many areas,
Katika sehemu nyingi,
theologically and philosophically,
katika hali ya teolojia na falsafa,
ideas of the beast have entered into the church.
mawazo ya mnyama yameshaingia kanisani,
Because the devil knows
kwa sababu adui anajua
that a house divided between will never prevail.
ya kwamba nyumba ambayo imegawanyika haitafaulu.
That is why the devil created different denominations.
Kwa sababu shetani akalete madhehebu tofauti tofauti.
Devil is the one causing divisions amongst Christians.
Ni shetani aleta migawanyiko
And he uses his own sins.
Na anatumia dhambi zake,
He is using pride of man.
analeta kiburi cha wanadamu,
He is using the lack of knowledge of man
anatumia silaha ya akili ya wanadamu kuleta migawanyiko.
to sow divisions. But we also know there is a mystery of Christ.
Na pia tunajua kuna fumbo la Kristo.
One mystery that we might heard about him coming and church going to meet him in the air.
Fumbo lingine ni kwamba anakuja na kanisa linanyakuliwa kwenda kukutana na yeye mawinguni.
Now there is another mystery that God has for us.
Tena kuna fumbo lingine ambalo Mungu ako nalo.
And that mystery is we must be united in Christ
Fumbo ni hili, tuungane ndani ya Kristo
and overpower the evil of the earth.
ili tuweze kushinda maovu ya dunia.
One time I was invited to a prayer group.
Wakati mwingine nikaalikwa katika kikundi cha maombi.
As I arrived, there was about 25 people there.
Nilifika nikakuta watu kama 25 pale.
And as always, wherever I go to any church,
Kama kawaida napoenda kwa kanisa lolote,
I always, God, what message is it needed for the people?
nilikuwa nauliza Mungu, hawa watu wanahitaji ujumbe gani?
And at the same time, I did the same thing.
Katika hali hiyo nikafanya vile vile.
And as I'm looking at people, I see some older women sitting there
Nikiangalia nakuta wamama wazee wamekaa pale
with the grieving faces.
na nyuso ambazo zinaonyesha huzuni.
But their expressions, I can see they have troubles in their family with children and grandchildren.
Nikaona kwamba wako na shida na watoto wao na wajukuu.
I see some men sitting on the other side.
Nikaona wazee wanaume wamekaa upande mwingine,
And I see that some of them just want to practice prophesying.
wengine wanataka tu kufanya unabii,
Somebody just here to pray.
mwingine amekuja tu kuomba.
But in general,
Lakini kwa ujumla
people are there, some of them just to show themselves,
wengine wamekuja tu kujionyesha waonekane,
the others because they have needs,
wengine kwa sababu wako na uwezo,
the only one or two just to pray.
wengine wachache tu wamekuja kuabudu kikweli.
And as I was asking, Lord, what message should I give to these people?
Nikauliza Mungu, basi hao watu nitawapa ujumbe gani?
They're so different.
Nikaona tofauti,
They came with different intentions.
wamekuja na malengo tofauti tofauti,
They came with different problems.
wakakuja na matatizo tofauti tofauti.
And as I'm asking God,
Nikauliza Mungu,
God gives me a vision.
Mungu akanipa maono.
I see a night.
Nikaona usiku
And at night, I'm watching from above,
na niko juu natazama chini,
and I see a light start lighting up in one point of the land.
nikaona mwangaza umeanza kutokezea kwa kona fulani ya hiyo area.
And then I see a black, black cloud, not a very large cloud, but black cloud,
Nikaona wingu jeusi, sio kubwa sana,
rushes directly to that light and puts it out.
inakuja kujaribu kufunika huo mwangaza.
I see another light lighting up here.
Nikaona mwangaza mwingine unachipuka hapa.
That cloud goes down and puts it out.
Basi ile wingu jeusi inakuja lazima huo mwanga.
And as lights were starting in different places,
Sasa mianga ikaanza kutokea kila kona.
this dark cloud was going everywhere and putting out the fires.
Hili wingu jeusi lilikuwa likitafuta mwanga, likifunika likifunika.
And Lord told me something.
Bwana akaniambia jambo,
He said, these fires, what you saw,
akasema
the fires that I saw,
miaka ile ambayo umeona
are the people or groups of people
ni wale watu vikundi vikundi
that are lighting up for God.
ambao wanajiwasha tayari kwa Mungu,
But there are so, so little.
lakini ni wachache sana.
So the evil spirits come and put it out.
Sasa maroho ya giza inakuja inawafunika.
And then he told me a revelation I never knew.
Akanipa ufunuo ambao sikujua.
He says, I want the Christians
Nataka Wakristo
to come together in one force,
wakuje pamoja kwa nguvu kubwa
as one nation,
kama taifa moja,
and overpower the evil on the earth.
ili washinde Uovu ulioko duniani.
I asked Lord, how?
Nikauliza Mungu vipi?
He says, when the people of God unite,
Akanijibu, iwapo watu wa Mungu watakutana,
next step is to grow all into the same level of full-grown man of Jesus Christ.
watakuwa wafikie kiwango cha mtu aliyekamilika ndani ya Kristo,
And with that power you go and you will overcome.
na hayo mamlaka mtaenda na mtashinda.
Hallelujah.
Haleluya!
The reason I came to Kenya
Sababu iliyoleta Kenya,
this is the reason.
hiyo ndio sababu.
The reason is to bring us all together.
Sababu ni kutuunganisha sisi wote,
But unities could be very different.
na huu mmoja huenda ikawa ni tofauti.
God says about Israel
Bwana Mungu akasema kuhusu Israeli
that you have contracts but without me.
ya kwamba mnao maagano ambayo mosimo
You establish unions but without my knowledge.
mnatengeneza miungano bila kunihusisha.
But Jesus, when he resurrected from the dead,
Lakini Yesu alipotoka katika mauti akainuka mbinguni,
he ascended unto heaven. He sat on the right side of the Father.
akakaa mkono wa kulia wa Baba.
And Book of John writes
Yohana anaandika
that his desire
ya kwamba mapenzi yake
is to bring us all into full-grown man in Christ.
ni kutuleta wote wakomavu wakamilifu machoni pa Kristo.
One time God gave me another vision.
Siku moja Mungu akanipa maono ingine,
I saw our king
nikaona mfalme wetu
sitting in his chair,
amekaa kwa kiti chake,
but he was not relaxed.
hakuwa ametulia,
He was pulled up forward on the front of the chair
alikuwa anasonga mbele ya kiti,
with his one foot out,
mguu mmoja ameuondoa.
and he was very tense.
Alikuwa na hali ya taharuki,
And he was looking down in his kingdom,
alikuwa anatazama mfalme wake,
looking for somebody
akimtazama mtu
who can understand the will of the king.
atakayeelewa mapenzi ya mfalme.
He was looking concerned for his people,
Alikuwa na mzigo wa watu wake
that they will do what he needs to be done.
ili wafanye jinsi yangependa ifanywe.
And when I saw that,
Na nilipoona hivyo,
I said, Lord, how can I help?
Bwana, nitasaidia jinsi gani?
He says, I will send you to Kenya.
Akasema nitakutuma Kenya.
I said, okay, Lord, I've never been there, but I will go.
Asema Bwana, sijawahi fika huko lakini nitaenda.
I says, Lord, who am I in Kenya?
Nikauliza Mungu, mimi ni nani Kenya?
He says, you're a messenger.
Nasema wewe ni mjumbe.
That's all I am.
Sema ndio, mimi ni mjumbe.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When I came here the first time,
Nilipokuja mara ya kwanza
and I saw the cry of the people,
nikaona kilio cha watu,
even though everybody is smiling in their faces,
ingawaje kila mtu uso wake ulionyesha tabasamu,
but I saw the cry of the inside.
lakini kaona kilio chao ndani ya mioyo yao,
The cry of frustration,
kilio cha mateso,
the cry of desolation,
kilio cha taharuki,
the cry of burden of sins.
kilio cha mzigo wa dhambi.
And I could not watch it.
Na singevumilia kutazama,
I cried.
nikaanza kulia,
And I prayed, Lord,
nikaomba Mungu,
give these people the freedom.
wape hawa watu uhuru wao.
I saw a devil that put his mesh on the people.
Nikaona kunaye adui alichukua waya mesh akawazingira naye watu,
I saw the devil that put his mesh on the churches.
aliyezingira makanisa na waya mesh yake,
And he is sitting there laughing.
na ameketi pale anacheka tu.
I got angry.
Nikaghadhabika,
I got angry at the devil.
nikaghadhabikia adui
And I got angry at ministers
na nikaghadhabikia wahuduma
that are allowing devil to do that.
ambao wamekubalia shetani kutesa kanisa,
Because it is written
kwa maana imeandikwa,
from the mouth of the priest,
kwa maana kutoka kwa kinywa cha kuhani
they are seeking knowledge of God.
ni kutafuta hekima ya Mungu.
And when I look around
Na nikitazama
and I see that the knowledge of the priests
katazama hekima ya makuhani
are not sufficient
haitoshi,
because they cannot see devil in the church.
hawezi muona shetani akiwa ndani ya kanisa.
I've been to the conferences
Nimekuwa kwa kongamano
where the people are possessed by demon spirits,
nikakuta watu wamepagawa na maroho ya shetani
and they were called worship group.
na wakaitengeneza vikundi vya maombi,
They would start the music,
wakaweza kusimamisha muziki
and the devil would throw them up in the air
na shetani angeruka akarusha mtu angani,
and start going around and around and around and around and around.
ingezunguka kama ikienda ikienda ikienda,
5 minutes,
dakika 5, dakika 10.
10 minutes. It is impossible for a man to go in one like this for 10 minutes. Just impossible.
Haiwezekani mtu kuzunguka hewani dakika 10 akizunguka,
Then the evil spirit drops him.
alafu huyo roho mchafu anamwangusha, anaanguka chini,
He would fall on the piece, on the floor. And he would crawl back to his chair, sit back again.
alafu akiweza kutambaa arudi aketi kwa kiti chake,
And then devil kicks him up again
alafu tena hiyo shetani anamuinua, anaanza kumzungusha.
and starts running around. I go to the front to this pastor I was leading the conference, like, what's going on here?
Nasema nini inaendelea hapa?
They said, oh, this is Holy Spirit.
Anasema roho sasa anafanya kazi.
I did not have any other word to say.
Sikuwa na jambo lingine la kusema.
They were bishops.
Tulikuwa na maaskofu,
They were Pentecostals.
tulikuwa na wapastors.
Do you know how much it hurts me?
Unajua inaniuma jinsi gani
When somebody being called by Jesus' name,
mtu aliyeitwa na jina la Yesu
being possessed by demons,
amepagawa na madimoni,
being dressed as a priest to do the will of God, and they're doing the will of devil.
amevaa kama kuhani wa Mungu na anafanya mapenzi ya Shetani.
This anger is called the fear of the Lord.
Hiyo hasira inaitwa kicho cha Mungu.
Jesus was filled with the fear of the Lord.
Yesu alijawa na kicho cha Mungu, hakukubalia dhambi, akakubali kukaa katika utakatifu kwa ajili ya watakatifu.
He could not stay in iniquity. He could not stay in righteousness. He was a righteous man. And the spirit of the fear of the Lord
Na roho wa kicho cha Mungu
is one of seven spirits of God.
ni kati ya roho saba za Mungu, na nataka tuwe hivyo.
And He wants us to have it. He wants us to be filled with the Spirit of the Lord.
Anataka tujazwe na roho ya Mungu
The spirit of the fear of the Lord.
na roho ya kicho cha Mungu,
So that we can also be angry when we see the demons coming in.
ili hata sisi tuweze kughadhabika tukiona sarakasi ya shetani.
So that anybody possessed will be falling down without getting close to us.
Mtu ambaye amepagawa ataanguka huko bila kutukaribia.
Why is that important?
Kwa sababu gani hiyo ya maana?
Because the Spirit of God and the spirit of devil cannot live in the same place.
Kwa maana roho wa Mungu na roho wa shetani hawezi kaa pamoja.
But when you see a worship group being possessed by demonic spirit,
Na ukiona watakatifu wamekaa na kademo na kanacheka ndani,
and pastors are praising it,
jua kwamba shetani huyo anasifiwa na huyo mchungaji.
that tells me that they have no clue who God is.
Hii inaonyesha kwamba hilo kongamano halimjui Mungu ni nani.
That tells me that they are full of sin and evil inside,
Inaonyesha kwamba hao watu ndani yao wamepagawa na dhambi,
because they do not distinguish God and evil.
kwa maana hawezi tofautisha Mungu ni nani.
When I come here to Kenya, I saw very similar things happen.
Nilipokuja hapa Kenya, nikaona vitu kama vile pia vinafanywa hapa Kenya.
I saw a demonically possessed man
Nikaona mtu ambaye amepagawa na maroho ya shetani,
dressed as a clown
amevaa kama kuhani,
was brought forth
ameletwa
as a worshiper
kama mwabudu,
To pray and dance.
Ya kwamba akuje aimbe akicheza.
The music was demonic.
Muziki wenyewe ulikuwa na biti za kishetani.
The man is possessed by devil.
Hiyo kikundi yote imepagawa na shetani.
And everybody says that's God.
Anasema hao ni Mungu.
So they have prepared the people for me with this dancing and all this cloud of dust.
Wametengeneza kikundi cha waimbaji wanacheza wakirukaruka vumbi.
And I'm sitting here confused.
Na watu wote wamepagawa, wamechanganyikiwa.
I thought these were Christian people.
Nikaona hawa ni watu wa Mungu.
This is hell.
Hii si watu wa Mungu.
This is hell. This is not kingdom of God.
Hapa ni kuzimu, sio ufalme wa Mungu. Hii naona hii.
And they don't see.
Na hawaoni.
I got up there on the stage
Nikatoka nikaenda kwa stage
to preach.
kwenda kunena.
And I preached a very different sermon.
Nikahubiri ujumbe tofauti sana.
Not the emotional jumpy type sermon,
Kuna sikuhubiri ile injili ya hisia ya kuruka na kufurahisha mwili.
but I brought a rebuke.
Nikaleta ujumbe wa kukemea.
Rebuke to the ministers.
Nikakemea huduma.
Rebuke to the fathers abandoning their children.
Nikakemea wazazi walioko wa watoto ndani ya kanisa.
Rebuke of the nation falling under.
Na kukemea taifa ambalo limeanza kuegemea na kunyenyekea chini ya giza.
With that, they didn't want to dance anymore.
Kwanza hapo hakucheza tena.
So after I finished, they came back to dancing, but the dance was not as good anymore.
Baada ya kuhubiri walirejea dansi, lakini dansi ilikuwa imefifia, haikuwa kama ile ya kwanza.
So when we talk about the kingdom of God,
Tunaporejelea ufalme wa Mungu,
when we talk about building the kingdom of God,
tukizungumzia mambo ya kujenga ufalme wa Mungu,
number one is realizing we serve one God.
moja, tugundue kwamba tunamtumikia Mungu mmoja.
There is one God, one Spirit, one baptism.
Tunaye Mungu mmoja, Roho moja, ubatizo moja.
Amen. Number two, we must acknowledge
Ya pili, lazima tukubali
that our Christ
ya kwamba Kristo hakuwa na dhambi
was sinless and he wants us to be like him.
na anahitaji tuwe vivyo hivyo.
I hear today that people sometimes proclaim we are sinners.
Leo hii ya kwamba watu wanatembea wakitangaza mimi mwenye dhambi.
If a pastor thinks he's still a sinner,
Kama mchungaji ama bishop anafikia bado yeye ni mwenye dhambi, huyo mtu afukuzwe, pasta mzima.
he should be expelled from the church. Amen. If the pastor does not think he's a sinner,
Kama pasta bado anaamini yeye ni mwenye dhambi,
but is a sinner,
kama yeye okay, kama pasta hajagundua kama yeye ni mwenye dhambi na yeye ni mwenye dhambi pia, huyo naye pia afukuzwe.
needs to be expelled from the church. We were sanctified by the blood of Jesus.
Tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo,
The Bible calls us saved in Jesus' name. Amen.
na tukae hivyo kwa jina la Yesu.
But yes, we do sometimes sin.
Ndio, saa zingine sisi hutenda dhambi,
It does not make us a sinner because
haitufanyi kuwa wenye dhambi, sababu
a sinner is the one that serves a sin.
mwenye dhambi ni yule anayetumikia dhambi,
But somebody who had sinned
lakini mtu ambaye ametenda dhambi
does not make him a sinner
haimfanyi kuwa mwenye dhambi, isipokuwa
unless he is going to turn away from God
ageuke amwache Mungu,
and says, God, no more, I'm going sinning.
ambie Mungu bye bye, mimi naenda kutenda dhambi.
So that the Bible calls us children of God.
Biblia inatuita wana wa Mungu,
It calls us righteous and saints.
anatuita watakatifu na anatuita watakatifu.
But the Bible wants us to be without blemish.
Biblia inatuhitaji tusiwe na mawaa, lawama,
And that is what we have to work on.
na hiyo ndio kazi yetu, kutafuta kukua bila lawama.
To present ourselves before the Lord
kujiweka machoni pa Mungu
without any spot or blemish.
bila madoadoa ya lawama na dhambi.
God gave us white robes
Bwana akatupa hizo amri za utakatifu.
of righteousness. And it is our job
Ni kazi yetu
when we go on these muddy roads outside
tunapoenda nje kwa barabara
to make sure that our clothes keeps clean.
tuhakikishe kwamba nguo tulizopewa za kutunza zimebaki safi.
When we open this cell phone,
Tunapofungua hii simu
that our eyes are clean,
tuhakikishe macho yetu ni safi,
that our hearts are clean.
roho zetu zibakie kuwa safi.
When we go into the world to work,
Tunapoenda kazi zetu
we keep the robe that Jesus gave us
tuhakikishe kwamba ile kanzu Kristo alitupa imebakia safi.
clean. There was a family coming out of the church,
Tulikuwa na familia iliyotoka ndani ya kanisa
and they had little children.
na walikuwa na watoto.
It had recently rained,
Mvua ilikuwa imenyesha
and there were some puddles around.
na tulikuwa na mashimo mashimo ambayo imejaa maji.
And the parents say, children, don't go into the puddle.
Na watoto msiingie kwa hiyo maji,
You're dressed in good clothes and clean clothes.
mmevaa nguo safi, msiende kwa hiyo matope matope.
But as soon as parents turn away,
Lakini wakati wazazi waliangalia kando,
there go the children right into the puddle.
watoto waliingia ndani ya maji na kuchezea ndani.
Then there is another family coming out of the church.
Wakati kuna wazazi wengine wakitoka kwa kanisa na watoto wao, walikuwa na watoto,
They have children. They said, children, you are in clean clothes.
wanaambia mwangalie, mko na nguo safi,
Let's walk around the puddle so not to get dirty.
tutembee tu kando tusichafuke.
The children have listened to their parents.
Hao watoto waliosikiza wazazi, walizunguka wakitembea,
They walked around and continued being clean.
walibakia kwa wasafi, kwa maana hawakuingia kwa hiyo matope.
When we talk about the grace of God,
Tunazungumzia neema ya Mungu.
when we have obedient children,
Tukiwa na watoto watiifu
we call it a grace blessing, correct?
tunawaita baraka.
But when we have disobedient children, they always go in the mud.
Tukiwa na watoto waasi watundu, wanatafuta tu uchafu sana, wanatafuta uchafu, tunaghadhabika.
We get upset. Now, if we look at ourselves,
Tukijiangalia wahuduma,
ministers, do we get into mud?
tuliingia katope.
What kind of a son am I before to my father?
Mimi ni mtoto wa aina gani mbele za baba yangu?
When he tells me, don't go into that website, do I listen?
Anaponiambia mwanangu, usiingie kwa mitandao chafu kwa simu, je, unasikiza?
When he says, study my word, do I listen?
Anaposema tafakari neno langu, je, wasikiza?
And when he gives me directions, do I listen?
Anaponipa mwelekeo, je, mimi husikiza?
And if I am not,
Na kama sifanyi hivyo,
then I'm one of the disobedient sons.
basi mimi ni baadhi ya wana watundu.
Sometimes a teenage boy would be told by his father,
Saa zingine kijana wa umri wakati angeambiwa na babake,
make sure you're back home by 9.
hakikisha saa 3 ya usiku isikupate nje,
And he would go outside with his friends.
na atoke na wenzake,
And friends would say, let's stay for another hour.
na marafiki waambie, tukae kidogo, tusogeze ni saa lingine.
Let's stay for another hour. And now he's under the influence of his friends, peer pressure.
Sasa marafiki wamemteka nyara, anawasikiza.
He now ignores his father.
Sasa anapuuza yale ambayo baba yake alimkataza.
If our fathers tells us to do something in his word,
Baba yetu akituambia kufanya kitu katika hii neno,
and we go around between the bishops and the pastors,
na tunatembea na maaskofu na wachungaji wenzetu,
and they say, but this is how we do it,
anasema wewe pastor, acha kulala, tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi.
and this is how we do it, and this is how we do it.
Ni hii ndio mbinu ya kufanya.
And we start following our friends,
Alafu tunaanza kusikia, tunafuata, tunaanza kufuata
and we disobey our Father.
na tunamuasi Mungu wetu.
So it is very important
Kwa hivyo ni la muhimu sana
that we know his voice.
tujue sauti yake,
We don't follow people.
tusifate watu, tufate Mungu.
We follow God. Amen. And to follow him, number one, he says,
Kumfata ya kwanza anasema
know me. Come and know me.
njooni mnijue,
Learn my heart.
jifundishe moyo wangu,
Learn how I think.
mjifundishe jinsi ninavyowaza,
Because if you don't,
kwa sababu msipofanya
you're going to be like a little child
utakuwa kama mtoto mdogo,
that any wind of philosophy will take you away.
ya kwamba falsafa yoyote ikikuja kama upepo inambeba.
But that is why apostles are calling upon all the Christians
Ndio sababu mitume walisimama
to grow in Christ expeditiously.
wanatuhimiza tukue katika Kristo tukiwa watu mahiri wasioangalia huko na huko.
It says, run like the runners run to win.
Kimbia kama mwanaspoti anayekimbia kushinda.
He did not say go and do ministry as fast as you can.
Hajatuamuru ya kwamba tufanye huduma kwa haraka vile tutaweza.
He didn't say go and become big in the ministry.
Hakusema nendeni muimarike mkuwe wakubwa kwa huduma.
But all he said was, come and know me as I am.
Akasema njooni mnijue jinsi nilivyo.
And when we talk about knowledge of God,
Na tukijifundisha kuhusu kumjua Mungu,
we talk about spiritual growth.
tunazungumzia kukua kiroho.
When we talk about spiritual growth,
Tukizungumzia kukua kiroho,
we must understand clearly.
lazima tuelewe vizuri.
Because physical growth and spiritual growth are the same.
Kukua kwa mwili na kukua kwa kiroho havifanani.
So whenever a little baby is born,
Mtoto mdogo akikua
they cannot walk, they cannot eat, they cannot speak.
hawezi tembea, hawezi kula wakati huo, hawezi nena.
We're talking about babies being born in the kingdom of God.
Tunazungumzia wana ambao wamezaliwa katika ufalme wa Mungu.
Then as time goes by, they're being fed,
Wanaanza kufundishwa kidogo kidogo, wanalindwa, wanalindwa.
they're being taken care of, they start walking. And as we grow up in Christ,
Tunapokuwa katika Kristo,
if we continue falling,
tukiendelea kuanguka kila saa,
that gives us a level of our spiritual level.
tunaanza kukua na viwango vyetu vya kiroho.
It says, young man, you are strong
Nasema vijana mna nguvu,
because you have overpowered the devil,
kwa maana mmemshinda shetani
and he has no power over you.
na hana uwezo juu yenu.
But then let's go back down a little bit.
Na tusonge kidogo,
Book of Matthew, chapter 28,
Mathayo 28
verse 30, 31. It says, come to me, you all heavy burdened,
anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa,
and I will give you peace.
nami nitawapa pumziko.
What Jesus is saying is, when you come to me with your problems from the world,
Kile Yesu anasema kwamba mnapomjia na shida zako,
you come to me, you tell me your problems,
uniambie shida zako,
and I will give you my peace.
nami nitakupa amani.
Now, many times what I see in the churches,
Mara mingi kile naona katika makanisa
we have prayer groups.
kuna vikundi vya maombi,
And people come to these prayer groups
na watu wanakuja katika vikundi vya maombi
to get that relief from God.
wapate pumziko.
They're coming to Jesus for that Tylenol.
Wanakuja kwa Yesu,
They're coming to Jesus for that Band-Aid.
wanakuja kwa Yesu wakiwa na mabandeji kwa mikono,
And they miss the second point.
wanakosa hatua ya pili.
Jesus says, when you come to me,
Anasema kwamba mkija kwangu
when I give you peace, you don't go back.
nitawapa amani, hausirudi huko,
You stay here with me and learn from me, because I am humble and meek in heart.
kaa hapa na mimi, jifunze kwangu, kwa sababu mimi mwenyenyekevu na mpole wa moyo.
And vast majority of churches that I see,
Na
Prayers group.
Wanaenda wakirudi, wanaenda wakirudi.
Why?
Kwa nini?
Because when they come to the prayer group,
Wanapokuja kwenye kikundi,
because I have lots of problems.
kwa sababu niko na shida mingi.
Well, why do you have lots of problems?
Kwa nini niko na shida mingi?
Well, because when I go home, there is problems. So I come back here to pray.
Oh, nikienda nyumbani kuna shida, narudi tena.
So why do you still have problems at home when Jesus said, come to me and learn from me?
Kwa nini bado naendelea na hizo shida? Na Yesu amesema njooni kwangu, mjifunze kwangu.
Is it learn from me not to have problems in your life?
Jifundishe kwangu jinsi ya kuepukana na hayo matatizo maishani mwangu.
Jesus brought a teaching
Yesu alileta fundisho
so that anybody that learns it
ya kwamba yeyote atakayejifundisha
will be the happiest man and a woman.
atakuwa na furaha yote ile anataka,
Because whatever issues we will face in the world,
kwa maana yale atakumbana nayo duniani.
we are taught,
Tumefundishwa,
we learn how to overcome.
tutafundishwa jinsi ya kushinda,
We learn how to look at every situation we face.
nafundishwa jinsi ya kutazama kila hali jinsi ilivyo.
And it says, come to me and learn from me.
Alosema njooni kwangu mjifunze kwangu,
Because my laws are not heavy.
kwa maana sheria zangu sio nzito,
My yoke is very light.
kwa maana gongo langu sio nzito,
And it says, and you will find peace in your hearts.
na utapata amani mioyoni mwenu.
A lot of times we struggle financially.
Saa zingine tunang'ang'ana kifedha,
We lose that peace.
tunapoteza hiyo raha,
It disturbs us.
inatusumbua.
And maybe we go back to Christ, we start crying, we're praying, Lord, we need help, we need help.
Tunarudi kwa Kristo, tunalia, tunahitaji msaada.
And Lord says, I know you do.
Oh, anasema najua,
Well, please give me help.
nipe msaada.
And then at one point, He might give you some help.
Saa ingine anakupa msaada,
But He says, come to me and learn from me.
lakini wasema njooni kwangu mjifunze kwangu.
If we do not learn from God,
Na usipojifundisha kwake Mungu utang'ang'ana kiroho, katika mawazo, hisia, utang'ang'ana katika fedha, katika maisha yako ya kawaida utang'ang'ana.
we will be struggling spiritually, emotionally, in relationships, financially, physically. God gives us directive in for every part of our life.
Mungu hutupa mwelekeo katika vibwasha vyote vya maisha yetu.
Our Father is a wise Father.
Baba wetu ni mwenye hekima,
He wants His children to be wise.
anataka watoto wake kuwa wenye hekima na kuwa wenye hekima.
And to be wise, wise men become successful.
Wenye hekima wanakuwa wenye ufanisi.
So to become wise,
Kukuwa mwenye hekima,
I mentioned one of the spirits of God.
nitataja roho moja wa Mungu.
It was the spirit of the fear of the Lord.
Tulikuwa na roho wa kicho cha Mungu
But then there is six more spirits.
na tuko na roho zingine saba, sita zingine zilizosalia.
And we will go for maybe later in the day.
Tutazifundisha hizo wakati unaofuata
But not taking too much time.
bila kuchukua wakati mwingi.
I would like to take us back to Isaiah chapter 11,
Twende katika kitabu cha Isaya 11,
verse 2.
11 aya ya pili,
And the Spirit of the Lord shall rest upon him.
11 verse 2.
No, 11:2, yes. And the Spirit of the Lord shall rest upon him.
Na Roho wa Mungu akatua juu yake.
So when Jesus went to John the Baptist,
Wakati Yesu alienda kwa Yohana Mbatizaji,
and he went in the Jordan River to be baptized.
akaenda kwa mto Yordani ili abatizwe.
After he came out of the water,
Alipotoka majini,
John saw a dove coming down on him.
tazama, Yohana akaona njiwa.
And when Jesus came into the synagogue,
Yesu alipokuja kwenye sinagogi,
he opened the book of Isaiah.
Akafungua chuo cha Isaya,
And he read and testified,
akasoma na akashuhudia
"The Spirit of God is upon me.
ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu.
The Spirit of the Lord shall rest upon him."
Roho wa Bwana lazima atue juu yake.
That was fulfilled
Ilitimizwa
when he came out of the water.
alipotoka ndani ya maji.
And then Isaiah continues,
Isaya akaendelea,
the spirit of wisdom,
roho wa hekima,
understanding, the spirit of counsel,
wa kuelewa, roho ya ushauri na nguvu, roho ya hekima
might, the spirit of knowledge, and quick understanding, and the fear of the Lord.
na kicho cha Mungu.
When we read in Revelation book 5,
Ukisoma Ufunuo sura ya 5
it's talking about Jesus having seven horns,
inasema, inaonyesha Yesu akiwa na pembe saba
which are seven eyes,
na ambazo ziko na macho saba,
seven spirits of God.
roho saba za Mungu.
When we look back in Ephesians, Apostle Paul writes to the Pentecostal church,
Tukienda kwa Efeso, Paulo anaandikia kanisa la Kipentekoste,
and he said, "I'm praying that Father of our Lord Jesus Christ
asema naomba kwamba Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo
gives you
akupe
a spirit of wisdom and revelation."
roho ya hekima na ufunuo.
So Apostle Paul is asking the Father
Mtume Paulo anauliza Baba
that they receive a spirit of wisdom,
ya kwamba wapokee roho ya hekima,
a spirit of revelation
roho ya ufunuo
on top of being baptized with the Holy Spirit.
zaidi ya kubatizwa na Roho Mtakatifu.
And the reason for that,
Na sababu ya hiyo,
so that we may know Jesus as he is,
ili tumjue Kristo jinsi alivyo,
so that we might grow into the full man of Christ.
ili tukue katika ukamilifu wa Kristo.
Without these two,
Bila hayo mawili
we will be adolescents or a child spiritually.
tutakuwa watoto kila siku wasiokomaa kiroho.
And the spirit of wisdom proclaims in Proverbs,
Na roho wa hekima inatamka hivi katika kitabu cha Methali,
"I am wisdom. I am wisdom.
mimi ni hekima,
I live with the knowledge.
naishi na ujuzi,
And I seek for the heart that seeks knowledge and understanding."
na natafuta roho inayotafuta hekima.
So it all comes down to the very simple.
Inakuja inatuleta karibu kwa urahisi.
To know God is to understand Him.
Kumjua Mungu ni kumwelewa.
To know Christ is to understand Him.
Kumjua Kristo ni kumwelewa.
But even prior to that,
Na kabla ya hayo,
when we go to the very lowest steps of our faith,
tukienda katika sehemu za chini za imani yetu,
to learn of humility,
Bwana wa unyenyekevu
that is intellect, that's a spirit.
na hekima yake ni roho.
To understand meekness,
Kuelewa kuvunjika
it's a level of intellect, it's spirit.
ni kiwango cha busara kubwa ndani ya roho.
So we must exercise meditation of the Word of God
Lazima tuweke katika vitendo jambo la kutafakari neno la Mungu kila wakati
and try to accept this Word of God as is written.
na kujaribu kukubali neno la Mungu hili jinsi ambavyo limeandikwa.
Let me give you just a few more examples.
Acha niwape mfano kidogo.
Sometimes I would be asking people if they want me to test their faith level.
Saa ingine nitauliza watu wakikubali nipime viwango vyao vya imani.
And then I would ask them, is this the Word of God?
Basi nafika wakati nauliza, je, hili neno la Mungu
Is it true Word of God?
ni kweli? Hili neno la Mungu
Do you believe what it says in there?
unaamini?
Yes?
Unaamini?
Then let me ask you a question.
Basi nikuulize swali.
What flies around what?
The sun around the earth or the earth around the sun?
Nini huzunguka mwenzake? Dunia inazunguka jua ama jua inazunguka dunia?
Dunia inazunguka jua.
Oh.
The sun goes around the earth or the earth goes around the sun?
One person, one person. Yes.
The earth goes round the sun.
Anasema dunia inazunguka jua.
Okay.
Okay?
Any other ideas?
Yeah, jibu tofauti. Wewe nao unafikiriaje?
Now let me ask another question.
Uliza swali lingine.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
Can you support that idea with the Bible?
Unaweza support hilo wazo na Biblia? Yes or no?
So, whose idea did you accept and believe is truth?
Wewe unaamini kutokana na nini?
Is it of God?
Hivi kwa maandiko ama ulipata wapi hilo neno?
The origin of the earth going around the sun was instilled in us through scientists in lower primary education.
Okay. Yes.
Oh, okay, good.
Yes. So now let me ask you a question.
Sasa nikuulize swali.
If the Bible says that God created the earth
Na Biblia ikisema ya kwamba Mungu akaumba dunia kabla hilo jua kukua,
before there was sun or moon, so the earth could not be going around the sun because there was no sun.
kwa sababu dunia ilikuwa inazunguka nini na hiyo jua halikukuwa.
Now we go, you say the scientists have taught us something contrary to the Bible.
Sasa tuseme tuamini sayansi ilitufundisha kitu kinyume na Biblia.
So can we say that the scientists have lied to us?
Sasa hao wanasayansi wanatudanganya,
So if they are lying, then who is their father?
kama wanatudanganya, baba yao ni nani?
The devil.
Baba yao ni Shetani.
The devil, yes.
Shetani alitudanganya hivyo.
So how much did they teach us?
Wanatufundisha kiwango gani na uongo sasa?
And that affects how we read the Bible.
Hiyo inatusumbua vile tunasoma, inatuzuia kumwona Mungu.
That affects how we see God. Let me ask you another simple question.
Swali la pili rahisi.
How many of you have seen a children's Bible with pictures?
Wangapi wameona Biblia ya watoto ambayo kuna picha?
1, 2, 3, okay.
Inua mkono.
A lot.
Oh, yes. Biblia za watoto ziko na picha.
Okay. In Sunday schools, sometimes they let children those pictures so they can color them.
Kwa Sunday school. Yeah, they can paint them.
And sometimes they would give them and say, okay, this is Apostle Peter, this is Moses, this is Jesus.
Wanachora watu wa ndevu, huyo ni Paulo, huyo ni Petro, huyo naye mweusi sana, huyo nani?
Shetani.
And then I asked a pastor one time. He says, oh, we do that. I said, great.
Nikauliza pastor, ulifanya hivyo ni vema?
So then let me ask you a question.
Nikuuliza swali.
Are you an evil man?
Wewe ni mwovu?
Or are you a man who does not believe in God?
Wewe ni mtu ambaye unaishi bila Mungu?
He's a pastor. He says, why do you ask? I says, well, if you are giving the children these little sheets and it says Jesus,
Yeah. Kama wewe unachukua haya makaratasi unaambia watoto huyu ni Yesu,
do you really believe this is Jesus?
wewe mwenyewe unaamini ya kwamba huyu mtu ni Yesu?
Now he's looking at me.
Ananiangalia na panua mdomo.
And if you believe that this is Jesus, that means you don't even know who Jesus is.
Kama wewe unaamini ya kwamba hicho kichore ni Yesu, basi hujui Yesu ni nani.
But if you understand that this is not Jesus,
Na ukikubali kwamba huyu si Yesu,
and you tell to the children that this is Jesus, you are an evil man. You should be cast out of the church.
wewe kama unafundisha watoto kwamba hii kitu wamechora ndio Yesu, basi wewe ni mbaya, ufukuzwe.
Because the Bible says, do not make a drawing of God.
Biblia inasema usithubutu hata kuchora picha ya Mungu.
So whose idea to create a children's Bible with pictures?
Mawazo ya kutengeneza Biblia ya watoto na picha za Mungu ilitoka wapi?
It is of a devil.
Devil.
Ilitoka kwa shetani.
Do you see how devil infiltrates the church?
Uliona vile shetani aliingilia kwa dirisha akaingia kwa kanisa.
How he plays with our mind?
Anacheza tu na akili zetu na fikra zetu,
Because he understands that if we don't believe him, if we don't listen to him,
Kwa sababu anajua ya kwamba tusipomsikiza,
If we listen to the Lord, we're going to grow very fast and very strong.
tukisikiza Mungu tutakuwa haraka na tuwe wenye nguvu.
And that's what he does not want to happen.
Shetani hataki hiyo.
But now let me ask another question, a little bit deeper question.
Acha niulize swali lingine.
But who allows these books to be brought into the churches and fed to our children?
Nani anakubalia hizo vitabu ziletwa kanisani?
Pastors and bishops, right?
Ni pastors na maaskofu.
So whose job are they doing?
Wanafanyia kazi shetani ama Mungu?
You be the judges.
Mjihukumu wenyewe.
You be the judges.
Wenyewe mhukumu hiyo.
And I've just touched just a little bit.
Nimegusa tu kidogo.
Let me try one more, a little bit bigger one.
Acha nilete mfano mwingine tena.
Is God righteous judge?
Je, Mungu ni hakimu wa kweli?
Yes.
Ndio.
Okay. Let's go to the book of Genesis,
Tuende Mwanzo.
where God comes into the Garden of Eden
Mungu anakuja kwa shamba la Edeni.
and he is looking for Adam.
Anamtafuta Adamu.
And he is looking for him, he's not around.
Anamtafuta hamuoni.
Like, Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Oh, I'm naked, so I hid.
Nimejificha Bwana.
Who told you you are naked?
Nani alikwambia uko uchi?
The wife that you gave me.
Huyo mwanamke ulinipatia.
Oh, it was a serpent that told me to eat the fruits.
Mwanamke anasema kwamba unajua huyu shetani ananiambia nikule hilo tunda.
And the serpent says, it was the devil that made me do it.
Nyoka naye anasema nilipewa na shetani.
Does it say that in the Bible?
Kwa Biblia hivyo.
Did serpent say that there was a devil that made him do it?
Kuna mtu alisema ni shetani alinifanya nifanye. Si iko?
The serpent said.
The serpent did not say.
Shetani hakusema.
Nyoka hakusema.
Nyoka hakusema.
The serpent was the starting point.
Nyoka ndiye alikuwa chanzo.
Now they say, well, of course it wouldn't be a serpent, there was a devil there.
Wasema ndio, hiyo ni nyoka. Inawezekana shetani alikuwa lakini ni nyoka.
Let's assume that there was a devil besides the serpent
Acha basi tuamini kwamba shetani alikuwa nyuma ya nyoka.
that had caused the serpent to talk to the Eve. Let's assume.
Huyo ndiye alimfanya shetani nyoka aongee na Hawa.
Now God's righteous, right?
Mungu ni mwenye haki, si kweli?
So he comes into the Garden of Eden
Anakuja kwa shamba la Edeni,
and he goes to Adam and says, Adam, because you have sinned,
akamwambia Adamu, kwa sababu umetenda dhambi,
I'm going to punish you.
naenda kukuhukumu.
And he gives him a punishment.
Anaandika hukumu.
He goes to Eve, he says, because you have sinned,
Anaambia wewe Hawa, kwa sababu umetenda dhambi,
I'm going to give you the punishment.
nitakupatia kichapo.
He goes to the snake, he says, because you have done evil, I'm going to punish
Na wewe nyoka, kwa sababu umetenda haya, nitakuadhibu.
you. And then he turns to the devil and he says, I'm going to punish you too.
Na ambaye aenda kwa shetani, nitakuadhibu.
Yes?
Ni hivyo.
No!
Hakuenda huko.
There was no devil there.
Shetani hakukuwa kwa hiyo picha.
Now, let's assume there is devil, but God did not judge devil.
Basi tuone shetani alikuwepo kwa background, lakini hakuhukumiwa.
Let's assume there is Adam, Eve, serpent, and devil.
Ilianza kwa Adamu, Hawa na nyoka.
So God comes in, makes a judgment to Adam, to Eve, to serpent, but he refuses to judge devil.
Mungu anakuja na mhukumu Adamu, Hawa na nyoka, lakini hazungumziwi ile shetani ambaye haonekani.
Then that's not a righteous judge.
Basi kama ni hivyo, yeye ni hakimu mbaya.
Why would he not judge devil if he was there?
Kwa nini hakumhukumu shetani?
So that means he was not there, there was no.
Shetani hakukuwepo hapo kwa hiyo picha.
So now we hear a lot of preachers preaching that there was a devil in the Garden of Eden, Satan.
Unasikia wahubiri wengi wanatoa sauti wakihubiri kwamba shetani ndiye alikuwa hapo.
Then let me ask you then, who is Satan?
Nikuuliza swali lingine, shetani ni nani?
Who Is he?
Shetani ni nani? Ni Lucifer.
But where does it say that?
Maandiko inasema hapa kwamba shetani ni Lucifer.
Ezekiel chapter 28, right?
Ezekiel chapter 28.
Let's open up Ezekiel 28.
Tuisome Ezekiel 28.
And let's see if we can find it there.
Tuone tukiweza kupata hapo kwa Ezekiel 28.
Ezekiel chapter 28.
Ezekiel 28 verse.
We're going to be using different, it's going to be too long to read also, we'll just use some random ones.
Yes.
Okay. Verse 12.
Aya 12.
Son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus. Let's remember this. Highlight it. King of Tyrus, and say unto him, Thus says the Lord God, thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty.
Mwanadamu.
Thou hast been in the Eden, in the garden of God. Every precious stone was thy covering. The sardius, topaz, the diamond, the beryl, the onyx, the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold, and workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day of thou was created. Thou art the anointed cherub that covers, and I have set thee so. Thou was upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Thou was perfect in thy ways from the day thou were created till iniquity was found in thee. By the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. Therefore I will cast thee as a profane out of the mountain of God, and I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stone of fire. Now,
I read this Swahili.
okay, does anybody need in Swahili?
We don't need it.
We are comfortable.
Does anybody need in Swahili?
We are following.
Okay, let's continue.
Okay. So many times, people that try to explain the
Mara mingi
Existence.
existence of the Satan, they use this place.
wengi ambao wanazungumzia uwepo wa shetani hutumia hili andiko.
But let's go back just a little bit to the verse 1, the same chapter,
Turudi aya ya kwanza, aya ya pili.
verse 2. And it says, Son of man,
Mwana wa Adamu,
say unto the prince of Tyrus,
ambia mfalme wa Tiro,
Thus says the Lord God,
asema Bwana wa majeshi,
because thine heart is lifted up,
kwa maana roho yako imeinuliwa na unajifanya mimi ni Mungu,
and thou hast said, I am God, I sit in the seat of God, in the midst of the seas.
nakaa kwa kiti cha Mungu na katikati ya bahari.
Yet, thou art a man and not God,
Ingawaje wewe ni mwanadamu na si Mungu.
though thou set thine heart as the heart of God.
Watu wanakaa kana kwamba wanakaa katika roho ya Mungu.
So here God talks to him, the cherubim,
Bwana anazungumzia malaika wa kerubi,
as the man, son of man, and you are a man.
anasema wewe ni mwanadamu.
He didn't say you're a spirit, you're a serpent, you're a devil. He didn't say that.
Hakusema wewe ni nyoka, wewe ni roho.
Now the confusion comes in the following.
Mchanganyiko unakuja hivi,
They said if he was a man,
kama yeye alikuwa mwanadamu,
how could have he walked in the Garden of Eden?
aliingiaje kwa shamba la Edeni?
And that's a very good logical question
Hilo ni swali la ufahamu
for people that do not understand spiritual world.
kwa watu ambao hawaelewi mambo ya kiroho.
If you're not spiritual, you will have this question.
Kama wewe si wa kiroho, utauliza hilo swali.
But if you understand spiritual,
Kama unaelewa kiroho,
then you can understand it.
utaielewa.
Because chapter 31 of Ezekiel
31 katika Ezekieli hiyo hiyo
talks about Pharaoh,
nazungumzia Farao.
that he was a tree in the Garden of Eden.
Na tulikuweko na mti katikati ya shamba la Edeni.
So how does a Pharaoh becomes a tree in the Garden of Eden
Farao anakuwaje mti katikati ya shamba la Edeni?
and king of Tyre cannot be in the Garden of Eden?
Na mfalme wa Tiro atakuwaje kwa shamba la Edeni?
So let me ask you another question.
Tuulize swali lingine.
There were two men that were crucified alongside of Jesus. One on the right, one on the left.
Kulikuweko na watu wawili waliotundikwa msalabani pamoja na Kristo.
One of them that asked Jesus to remember him when he comes to his kingdom. What?
Mwingine alimuomba Yesu amkumbuke watakapoenda paradiso,
And Jesus responded,
na Yesu akajibu,
"Today you will be with me in paradise."
leo utakuwa nami paradiso.
So paradise is a Garden of Eden.
Paradiso ni shamba la Edeni.
So if Garden of Eden was in the time of Adam,
Kama Edeni ilikuweko nyakati za Adamu,
then 4,000 years later, Jesus says paradise still exists. People just don't see it.
miaka 4,000 baadaye Yesu bado anamwambia yule tutakuwa naye shambani Edeni la paradiso.
And then David says, who can walk up the mountain of God?
Na anasema nani atapanda mlima?
Who can live amongst the fire?
Nani ataishi ndani ya moto?
He who is righteous.
Yeye aliye mtakatifu.
So now we can easily see how King of Tyre,
Tunaweza kuona kwa urahisi mfalme wa Tiro ni mwanadamu
being a man, was able to go up that mountain of God,
aliyekuwa na uwezo wa kukwea mlima wa Mungu,
because the king of Tyre
kwa maana mfalme wa Tiro alikuwa mtu
was one man. There was a God-fearing man.
mcha Mungu,
His name was Hiram.
alikuwa aitwa Hiramu,
He was a friend of King David, and he was a very righteous king.
alikuwa mfalme wa Daudi, mfalme alikuwa mfalme mwenye haki.
So he came up there, but the throne of the king,
Alikuja hapo kiti cha mfalme
after his days, after the days of Hiram,
baada ya siku za Hiramu,
the pride and fightings started happening in the kingdom,
kiburi na vita vikaanza ndani ya ufalme wake, katika ufalme wa Hiramu.
in the crown family. That's what it's talking about.
Ndio inazungumzia.
So we don't find the traces of Satan here.
Hatupati hapa miguu yake
So where did it come from?
ilitokea wapi?
Come where?
He was thrown down from heaven. He was expelled.
When?
Wakati gani alitupwa toka mbinguni?
Let's open it up. It's Revelation chapter 12.
Ufunuo 12.
And there was a war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Archangel Michael was fighting against the devil and his angels.
Malaika mkuu wa Mungu Mikaeli walikuwa wanapigana vita na shetani.
And
Seven.
second, yes. Number 12. Verse 7, yes. So there was a war, and his angels fought against the dragon, and the dragon fought against his angels, and prevailed not. Neither was their place found any more in heaven. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan. Who was cast out? The old who?
Serpent.
Serpent in the Garden of Eden. That's Satan,
That old serpent, ule joka wa zamani wa shamba la Edeni ndiye aliyetupwa chini,
which deceives the whole world.
anayedanganya ulimwengu wote.
He was cast out into the earth,
Alitupwa hapa duniani
and his angels were cast out with him.
na malaika zake wote walifukuzwa pamoja naye.
And I heard a loud voice saying in heaven,
Na nikasikia sauti kuu toka mbinguni,
Now is come salvation
amekuja wokovu na nguvu
and strength and the kingdom of our God
na ufalme wa Mungu wetu
and the power of his Christ.
na nguvu za Kristo,
For the accuser of our brethren is cast down,
kwa maana mshitaki wa wapendwa wetu ametupwa chini,
which accused them before our God day and night.
ambaye kazi yake ni ya kushitaki watu wa Mungu usiku na mchana.
And now let's pay close attention.
Nataka uweke maanani sasa.
And they
Na
overcame him.
wakamshinda.
Who was fighting with the dragon in heaven?
Nani alikuwa anapigana na huyu joka?
What did we just read? Yes.
The Archangel Michael.
Archangels and his army. Great.
Malaika mkuu Mikaeli na jeshi lake
Now, and they overcame him by the blood of the Lamb
wakamshinda na damu ya mwana kondoo
and the word of their testimony,
na neno la ushuhuda wao,
and they loved not their lives unto the death.
na hawakupenda uhai wao mpaka kifo chao.
So did angels die?
Malaika hufa,
Were they washed with the blood of Jesus?
walitakaswa na damu ya Yesu?
No.
Hapana.
So what happened? Now let's see. We see a picture in heaven. Now let's look at what's happening here down on earth and combine the two together.
Tunaona picha mbinguni. Basi tuangalie nini inafanyika. Nini inafanyika hapa, tulete pamoja.
First of all, the angels did not start the war with the dragon
Kwanza, malaika hawakuanza vita na huyo joka
before Jesus went up back to heaven.
kabla Yesu kwenda kule mbinguni.
Because it does says that yes. So what happens in heaven, what happens down on the earth?
Kinachofanyika mbinguni hufanyika hapa duniani.
Before we speak about what's happening now,
Kabla tuzungumzie kinafanyika sasa,
after the blood of Christ was shed,
baada ya kumwagika damu ya Yesu,
after the people have laid their lives for Jesus' name,
baada ya watu kuishi maisha yao kwa ajili ya Kristo,
let's go back to Garden of Eden.
turudi kwa shamba la Edeni,
Because it is important to understand
kwa maana ni vema tuelewe
that when Adam and Eve
ya kwamba wakati Adamu na Eve
had disobeyed God,
walimkataa Mungu,
they had obeyed serpent.
walimtii nyoka.
Two people, Adam and Eve,
Watu wawili, Adamu na Hawa,
were listening to God.
walikuwa wakimsikiza Mungu.
Then the whole population of the earth, 100%,
Basi ulimwengu wote ulikuwa 100%
consisted of two people, Adam and Eve.
ilijaa tu watu wawili, Adamu na Hawa, wakitazama
They both turn around and they have elevated the serpent above God.
na wakamuinua nyoka, wakamuinua zaidi.
As soon as somebody being elevated as somebody over them, that is automatic crowning.
Wakati mtu anainuliwa awe juu, basi amesindikwa.
So Adam and Eve, by obeying the serpent, they have crowned him to be their king.
Adamu na Hawa kwa kutii sauti ya nyoka walimfanya kuwa mfalme.
The Bible tells us that the heaven is my throne.
Biblia inasema kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi.
By elevating the serpent on the throne, they have elevated him in heaven.
Wakati walimuinua nyoka wakamweka wa kiti cha juu, walimfikisha mpaka mbinguni.
That is why Job says
Ndio sababu Ayubu yosema
that when man of God came before the Lord, and here comes the devil.
ya kwamba watu wa Mungu walipokuja mbele za Mungu, shetani pia akakuja.
And what was he doing there?
Alikuwa anafanya nini pale?
He was telling God how bad his people are.
Alikuwa anawashitaki watu wa Mungu
Unto the day he was cast down.
mpaka siku alitupwa chini.
Now let's go back forward.
Tuende mbele kidogo.
When the day of the apostles,
Wakati wa mitume,
Jesus went up in heaven.
Yesu alienda juu
sat on the right side of Father.
akakaa mkono wa kuume wa Baba.
Now his church is left behind.
Kanisa limebaki nyuma.
It is given, the book of Daniel says it is given 7 years for the Israelites to repent and come to Jesus.
Kwa kitabu cha Danieli nasema wamepewa miaka 7 Waisraeli watubu wamrejelee Yesu.
And they were given some time, and then persecution started happening.
Walipewa muda na maangamizi ikaanza.
They have arrested one of the disciples.
Wakamshika mtume mmoja Stefano.
When they arrested him,
Walipomshika
and what happened was they were fighting against him with the word of mouth.
walikuwa wanapigana naye wakitumia vinywa vyao maneno,
He was being filled with the Holy Spirit.
naye alikuwa amejawa Roho wa Mungu.
One Stephen was fighting against about 20 men,
Stefano alikuwa anapigana na watu zaidi ya 20 wasomi wa wakati huo, walikuwa na vyeti vikubwa vya PhD.
20 scholars that had PhD degrees. And he was a simple fisherman.
Yeye alikuwa mvuvi wa kawaida.
Then when he took out the sword of his mouth and he started swinging left and right,
Wakati alitamka akaanza kunena huku na huku.
the Bible says they were unable to resist.
Biblia inasema kwamba walishikwa mateka wasiweze kupinga, wakaghadhabishwa, wakachukua mawe wakaanza kumpiga na mawe.
Then they get angry at him. They grabbed the rocks and they pulled to kill him with rocks. On a spiritual level, they lost the game, lost the war.
Na katika hali na kiwango cha kiroho walikuwa
But on a physical level,
katika hali ya kimwili,
but on the physical level, they took him.
katika hali ya kimwili
And something happened.
kitu kikafanyika.
We know that Jesus went and sat down in the chair.
Tunajua Yesu alienda akakalia kiti cha enzi.
And then when now Stephen here is dying for the name of Jesus,
Wakati Stefano anakufa kwa sababu ya jina la Yesu,
Jesus stood up from his chair and he was looking down.
Yesu aliinuka toka kwa kiti chake akaenda chini, akawatazama.
And he was looking at Stephen because this was the first man ever
Aliangalia Stefano, kwa maana ndio mtu wa kwanza kupeana maisha yake kwa ajili ya Kristo.
give his life for Christ. Because now all the powers of devil against the church.
Kwa maana nguvu zote za shetani kinyume na kanisa
Devil tried to overcome Jesus. He couldn't do it.
walijaribu kumshinda Yesu, hakuweza.
Now all the stakes are at the church.
Sasa mambo haya yote ilikuwa ni vita dhidi ya kanisa.
The devil is using his people to persecute Christians.
Shetani akatumia mambo yote watu wake kupiga kanisa.
And now here is Stephen.
Stefano
And now he's dying.
sasa anakufa.
Now, as soon as he dies, what happens?
Wakati anakufa, nini linafanyika?
He went up right to Jesus.
Akulilia Kristo.
So what happens when we overpower death?
Naposhinda mauti,
Does death now have any power over Stephen?
mauti haikuwa na nguvu ya Stefano,
No. But our ultimate enemy is death.
lakini adui wetu wa mwisho ni mauti.
Our primitive enemies are sin.
Dhambi ni adui wa kawaida.
So that means that Stephen had overcome the sin.
Kama adui Stefano alishinda dhambi,
Now when we do damage to the enemy's kingdom, do they get weaker?
wakati tunaanza kuharibu ufalme wa adui, wanaanguka mbio.
Yes. When we overpower the evil, does kingdom of God get stronger?
Wakati tunashinda dhambi, basi ufalme wa Mungu unaimarika.
Now let's look up in heaven what's happening.
Tuangalie mbinguni linafanyika.
Down on earth we have persecutions happening.
Chini hapa kuna mateso mengi,
People are dying for the name of Christ.
watu wanakufia neno la Kristo.
And by them dying for Christ,
Wanapokufa kwa ajili ya Kristo,
they're giving strength to the angels in heaven.
wanapewa nguvu na malaika juu, wanaruka mpaka juu,
They're giving power to heaven. They're taking the power away from the serpent because they don't listen to him anymore.
wanamnyang'anya joka nguvu, kwa maana hamsikizi tena,
And the power is only in obedience.
na nguvu ziko ndani ya utiifu.
So the serpent is losing grip. They're not listening to him anymore.
Shetani anapoteza kila wakati, wakati tunapozidi kumtii Mungu,
But now angels of Jesus have more power.
na malaika wa Yesu anakuwa na nguvu zaidi hapa chini duniani.
As down on the earth, church is persecuted.
People are dying.
Watu wanakufa,
The devil there is weakening.
shetani naye anadidimia na malaika wanapata nguvu, wanamshinda na kumtupa.
The angels are getting stronger. They overpower him and throw him down into the earth. When we look at the timeline,
Tukiangalia nyakati,
Jesus was crucified, as we know, approximately at 33 AD.
Yesu alisulubishwa akiwa takriban miaka 33 ya umri wake.
7 years was given for the Israel to come to Jesus.
Alipeana miaka 7 ili Waisraeli wakuja kwa Yesu.
And after that, they started persecutions.
Baada ya hiyo wakaanza mateso na maangamizi.
In a 40 AD,
Mwaka wa 4018
population of Israel was about 150,000 people.
Israeli ilikuwa na watu kama 150,000.
Jewish numbers were at 50,000.
Watu walikuwa 150
No, church was 50,000.
kanisa.
And then they started persecutions.
Wakaanza mateso ya kanisa.
Now, when we read down in chapter 12, it says,
Tukisoma aya hiyo ya 12,
when the dragon saw that he was cast unto the earth,
joka alipoona ya kwamba ametupwa duniani,
he persecuted the woman who brought forth the man-child.
aliweza kumtesa yule mwanamke aliyekuwa na mtoto wa kiume.
And the woman was given two wings of a great eagle,
Huyo mama
and she might fly into the wilderness,
alipewa mabawa kama ya tai, aruke aelekee katika jangwa,
in her place where she is nourished for a time and times and half a time.
mahali ambapo angekaa muda na muda.
And the serpent cast out of his mouth water
Na huyo adui joka
and flood after the woman,
akafuata huyo mama
that he might cause her to be carried away of the flood.
ili aende amfanye jinsi anavyotaka.
And the earth helped the woman,
Na huyo mama,
and the earth opened her mouth and swallowed up the flood which the dragon cast out of his mouth.
huyo joka alitoa mafuriko yaende akammeza huyo mama, lakini hayo mafuriko yalimezwa, hayakumfikia huyo mama.
And the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ.
Na huyo joka akatafuta kuanza vita na uzao wa huyo mama ambao unatafuta kumcha na kumtumikia Mungu.
So here it's telling me that when the devil was cast down, he went into the war with the woman.
Hapo inatuambia kwamba joka alipofukuzwa alitangaza vita dhidi ya uzao wa huyo mama.
The woman that brought forth the man-child is an old Israel,
Mama ambaye alimzaa mwana wa kiume ni Israeli ya kitambo, sio ya sasa.
Jerusalem. So now we know that in 70 AD, Jerusalem was destroyed.
Nakumbuka kwamba 70 AD huko kabla ya wakati wa kwanza baada ya Kristo, Yerusalemu iliharibiwa.
In 72 AD, tabernacle was destroyed.
Mwaka huo 72 baada ya Kristo, madhabahu yaliharibiwa.
Israel ceased to exist.
Israeli ikatolewa, haikukuwepo.
After that time, that serpent, the dragon,
Baada ya hiyo, huyo nyoka
is at wrath, very angry
amekasirika
against the Jews that keep God's commandments
dhidi ya Wayahudi ambao wanatunza amri za Mungu.
and against people that have testimony of Jesus Christ.
Amekadhabikia watu ambao wana ushuhuda wa Kristo.
So now we know that until 40, and maybe a few more years, maybe 45, and at 70, the temple, the Jerusalem was destroyed.
Na jua kwamba kuanzia mwaka wa 40 hadi 70 Yerusalemu iliangamizwa.
So the falling of the dragon from the heaven appears to be approximately in the year 50 to 60.
Mwanguko wa joka toka mbinguni ni katikati ya miaka 50 na 60.
So now we know who Satan is.
Sasa tunajua shetani ni nani,
how he got up to heaven,
vile alijikuta kule
how he was and when he was cast down.
na wakati alitupwa.
And now he's here on earth, and he is very angry
Sasa yupo hapa ameghadhabishwa kwa sababu
because he knows that his minutes are limited.
anajua kama muda wake umeisha,
And it is up to us
na ni jukumu letu
to shorten his time.
kumwonyesha sasa.
It is up to us to shorten his time
Ni jukumu letu kumwonyesha wakati huu
until he is bound by the chains
ya kwamba mpaka afungwe minyororo,
and thrown in the bottomless pit.
atupwe kwenye shimo lisilo na mwisho.
And there starts the millennial kingdom.
Hapo tutaona ufalme usioisha.
So this is one of the mysteries that God is revealing.
Hiyo ni baadhi ya mafumbo ambayo Bwana anatufunulia.
What I have shared today
Kile ambacho tumeshiriki sasa
probably will come in a conflict with what you know, with what you have known before.
huenda ikakinzana na yale ambayo unajua, kwa sababu
Because you might say, okay, you gave us example about the sun moving around the earth.
utasema ndio, umetuambia mambo ya jua kuzunguka dunia.
Okay, we agree the scientists are lying.
Mimi najua wanasayansi walidanganya hapo,
But here you're talking a different theology.
lakini hapa lazima tuone ukweli.
It could not be that you are the only one that knows and everybody else doesn't know.
Haingekuwa ya kwamba huyo anajua tu, watu wengine wote hawajui.
I've heard that coming at me a few times.
Hiyo kitu inanisumbua kila wakati
It does not bother me.
na hainisumbui sasa.
Then I ask the same question.
Nauliza swali tena,
Do you allow children Bible in your church?
mnasoma Biblia kanisani?
Then what's your level?
Watoto wanasoma?
Then what's your level spiritual?
Nyinyi kiwango chenu cha kiroho basi kiko wapi?
If you cannot see the devil in that book,
Kama mwezi ona shetani ndani ya hiyo Biblia ya picha ya watoto hiyo,
how are you going to find out?
mtajuaje?
So that is why I'm not pretending to know the whole Bible as it is.
Mimi sijifanyi ya kwamba najua Biblia yote vile ilivyo.
But I'm here just as a messenger.
Mimi ni mjumbe,
I have been praying
nimekuwa nikiomba
that God opens your minds
akawa Mungu afungue mawazo na mioyo yenu,
and your hearts so that you would just allow that word to go into your heart.
ya kwamba mkubali tu neno liingie katika mioyo yenu,
And as the days go by,
na wakati unapoenda,
when you read the scriptures,
mnaposoma maandiko,
if you allow that word to come in,
ukikubali liingie,
you will fully see what I'm talking about.
utaona hii mambo kiuhalisia.
But if you will allow indoctrination of Bible universities to keep you from accepting the truth,
Na wakati utakubali mapokeo na mafundisho ya teolojia za Biblia ziwaondoe kwa kukubali ukweli,
you will be left behind as a child.
utabaki nyuma
And that's all it can be.
na itakuwa hivyo.
I'm not trying to downgrade the Bible universities.
Mimi sitaki kudunisha vyuo vya Biblia na university za Biblia.
The reason I say that,
Sababu nasema hivyo,
because as the devil came into the Bible, into the children's Bible,
najua jinsi ambavyo shetani aliingia kwa Biblia ya watoto.
he took control of Bible universities.
Alichukua mamlaka ya Biblia, shule za Biblia na universities.
Give me a name of the highest administration of Bible universities, and I'm going to tell you they serve Satan.
Hebu nipatie jina la mkubwa wa chuo cha Biblia, nitakuambia yeye ni nani.
In Catholic cult,
Ukienda katika imani ya Kikatoliki,
the priest cannot be a certain level unless he becomes a Satanist.
huwezi huyo padri wao hawezi kuwa kiongozi wa chuo cha Biblia mpaka akuwe mfuasi wa shetani.
So the Catholic Society, that's their word,
Katika jamii ya Wakatoliki
they have established a Jesuits in 1500s.
Walitengeneza kikundi kinaitwa Jesuits.
And Jesuits were the best scholars of the Catholics.
Majesuits hao ndio maguru, wakurugenzi wakubwa wa masomo na mila za Kikatoliki.
And they were the ones taking over and building the universities.
Ndio wanajenga vyuo vikubwa vya Kikatoliki.
When times went by, the Christians started a Christian Bible school.
Sasa Wakristo walipoanza mashule zao za kibibilia,
As soon as it grows a bit larger,
wakati inaendelea kukua kubwa, ma Masons, wale wa Freemasons wanachukua.
Masons take over. So it is all under the control of the Masons.
Mashule za Biblia zitatawaliwa na Freemasons,
And the Masons are Satan worshippers, together with the Catholic Society, together with Jesuits, together with witches.
na wao ni waabudu wa shetani pamoja na jamii ya Wakatoliki, pamoja na Majesuits, pamoja na wachawi.
They are the big force, demonic force that we have to fight against.
Wao ndio nguvu kubwa ambayo lazima tupigane nao.
And in order to do that,
Ili tufanye hivyo, lazima tukubali
we must understand that they have infiltrated the churches.
wameingia ndani ya makanisa,
They have brainwashed most of us.
wameosha akili yetu
And in order for us to see what is truth now and what is not,
ili tuone ukweli ni nini na nini si ukweli.
I was praying for several years one prayer.
Nilikuwa naomba kwa muda mrefu ombi moja, nasema Bwana,
I said, Lord, please help me understand the word as you want me to understand it.
nisaidie kuelewa neno jinsi inavyonipasa kulielewa,
And anything that I understand that is not how it meant to be understood,
na kile ambacho nitakuta kwamba haifai, basi
help me get eliminated from myself.
nisaidie niliondoe kwa mawazo yangu na roho yangu.
And then God one time
Na Bwana wakati mmoja
gave me a vision.
akanipa maono.
At that time I was seeking the knowledge of God.
Wakati nilikuwa natafuta hekima ya Mungu,
And I wanted to go get more knowledge of God.
nilitaka nipate ujuzi zaidi ya mambo ya Mungu.
I found one bishop in Russia.
Nikakuta askofu mmoja kule Urusi,
He is a head bishop of the theology.
alikuwa mkurugenzi wa chuo cha Biblia.
I said, well, I'm going to invite him over
Na nikasema okay, nenda kumwalika
for 3 weeks so that he can give me all the answers for my questions.
kwa wiki 3 ili akuje anipe majibu ya maswali yangu yote.
And I started down that path,
Nikakaa na yeye
and God saw my hunger for the truth.
na Mungu akaona kiu changu cha ukweli,
And then he gives me a vision.
akanipa maono
I'm standing before a man.
ya kwamba nasimama mbele ya mtu,
That man is a bishop.
yeye ni askofu
And always I looked at him like this.
na watu
He was a big man.
alikuwa mtu mkubwa, watu wanamuinamia.
But now here I'm looking at him like he's small,
Mimi namwangalia nakaa kama mbilikimo mbele yangu, na nikachanganyikiwa.
and I'm confused. And I move back and I say, probably he is smaller because I'm comparing him with something.
Pengine namuona vibaya ya kwamba ni kafupi kwa sababu namlinganisha na kitu.
And I step back a little bit and then I see a big towel coming behind him into heaven.
Nikakuja kuangalia, kaona nguvu kubwa ikitoka nyuma yake ikienda.
I said, it must be because of the towel he seems small.
Nikasema labda ni kumuona akiwa mdogo.
And then I asked myself, well, what is that towel?
Basi hiyo ni nini hiyo? Tawa hiyo ni nini? Mnara huo ni gani?
And then I hear a voice right next to me saying,
Nikasikia sauti ikinikaribia.
that towel is my revelation.
Huo mnara ndio ufunuo wangu.
If you want to learn from the man pointing at this bishop down,
Ukitaka kujifundisha kwa huyu jamaa, mtazame ukiwa juu.
you will know as much as he knows.
Utajua kwamba jinsi anavyojua
And I'm still looking down.
na bado hapo chini hapo,
Yes, but I want
lakini
to give you my revelation
nataka nikupe ufunuo wangu
that is higher than any man.
ambao umeinuka juu ya watu wote.
The revelation I want to give you
Ufunuo naokupa
is a revelation as big as to heaven.
ni ufunuo mkubwa zaidi mpaka unaenda mpaka mbinguni.
I fell down before the Lord.
Naenda mbele za Mungu.
I said, Lord, I want your revelation, please.
Bwana Mungu, nahitaji huo ufunuo, naomba.
And from that day on, God took me on the path of revelations.
Na kuanzia siku hiyo Mungu akanielekeza kwa njia ya ufunuo.
There was not a day when I opened the Bible,
Hakuna siku nilifungua Biblia na nikafungua kila siku,
and I would open it every day. And I would spend at least 2 to 3, 4, 5, 6, 8 hours a day.
nikachukua siku masaa kila siku.
God would be giving me revelations.
Mungu alikuwa ananipa ufunuo baada ya mwingine,
Back then I was still a deacon.
na wakati nilikuwa tu shemasi.
And then at one point of time, all the revelations just stopped.
Kufika wakati ufunuo ukaisha,
And one day goes by, I don't get any revelation. 2 days goes by, a week goes by, a month.
siku zikapita, sioni ufunuo tena,
2 months go by.
miezi miwili sioni.
Now I am in a very bad feeling here.
Nikaanza kuhisi vibaya,
And I pray to God, I said, Lord, what's wrong with me? You're not giving me any more revelations.
nikaomba, akamuuliza Mungu, kwa nini sipati ufunuo tena?
So I go to the church.
Nikaenda kanisani,
There were two men that had gift of prophecy.
tulikuwa na wazee wawili kanisani walikuwa na kipawa cha unabii.
And sometimes when somebody has a need before God, we can come and pray, and God might reveal something.
Mtu akiwa na jambo ni vyema tunakaa tunaomba Mungu aweze kufunua jambo.
I said, I have a questions to God.
Nikasema niko na swali kwa Mungu.
He says, okay, you pray.
Akasema ndio, omba.
But I couldn't even pray at that time.
Singeweza kuomba wakati huo.
I closed my eyes and Lord, you know my problem.
Nikamwambia tu Mungu, unajua shida yangu.
And he started praying. So as he's praying, then he stops and he says, God gave me a vision.
Anapoomba akasema Mungu amenipa ufunuo.
He says, you came to a well.
Ulikuja kwa kisima,
The well is very deep.
kisima kimeenda chini, maji ni safi, unataka hayo maji,
The water is pure. You want to get that water, but you're not allowed. You don't have permissions.
uko hapo peke yako.
Now I get confused.
Nikachanganyikiwa,
And then he says, you have crossed a small fence behind there.
akasema utafunga huu ukuta ulio nyuma, urudi,
You have to go back. And whenever the owner allows you, then you can take it.
wakikuruhusu utachota.
And as he continues speaking, God explains to me the vision, and he says, for your level of a deacon, I have given you as much as I can.
Basi nikafunuliwa kwamba katika kiwango changu kama deacon niko tuna hayo ya kukuwezesha kufikia,
I cannot give you more. That's going to be beyond.
siwezi kukupatia zaidi ya huo uwezo wako.
I said, thank you, Lord.
Kaambia asante Baba.
So I humbly went back home.
Nikarudi nyumbani kwa unyenyekevu,
I stopped knocking God for revelations. God, give me revelations.
nikaanza kumsumbua Mungu, nataka ufunuo.
I went back and started serving in the church.
Nikaenda tu kuanza kuhudumu kanisani kama deacon,
I would be shared with the revelation that I had.
nikaanza kushiriki.
And then as the time went by,
Wakati ulipoendelea,
and I was ordained as a bishop.
nikawekewa mkono kwa askofu.
And then a few months later goes by,
Baadaye miezi kadhaa iliyopita,
I'm standing in my living room,
nilipokuwa nikisoma katika Biblia yangu kwa nyumba yangu, nikaona hicho kijito tena,
and now I see this well, and I hear a voice.
kaona kisima, nikasikia sauti,
Now you can go and take as much water as you can.
sasa unaweza ukachota zaidi vile unataka.
When I opened the Bible after this,
Maandiko wakati wowote
I couldn't understand what was happening with my mind.
nilikuwa nasoma na sielewi nini inaendelea kwa mawazo yangu.
I started seeing pictures that I never saw before.
Nikaanza kuona picha ambazo sikuwa naziona,
I started seeing heaven.
nikaanza kuona mbingu,
I started seeing history back and forth, far and wide, high and deep.
nikaanza kuona historia, nikaanza kuona mambo, nikaanza kuyaona,
And I thought I must have gotten into some kind of something's wrong with me.
nikaanza kufikiria labda kuna shida na mimi.
I'm not rushing to share these things because nobody's talking about it.
Sitaki kuendelea kuongea haya mambo sana kwa sababu hakuna mtu ananishirikisha.
So I'm just sitting quietly.
Nikawa na nyamaza tu.
I'm daily studying the Bible.
Kila wakati nilikuwa nikisoma tu andiko,
But I'm staying quiet, otherwise they're going to say something's not wrong with him.
watu wakaanza kufikiria nina tatizo.
And the time goes by,
Wakati ulipoendelea, nikaenda kutembelea kikundi cha maombi.
I visit a prayer group. One sister gets up that had a gift of prophecy.
Mtu anasimama na kipawa cha unabii,
She comes over to me, she said, "Son, don't be afraid.
anasema, mwanangu,
What you have is from me."
usiogope, ulicho nacho ni kutoka kwangu.
So when I share these things,
Wakati nilishiriki hili jambo,
when I speak about where the devil comes from,
nilipozungumza shetani anatoka wapi,
I do that in the humbleness of my heart.
nilitoa huu ujumbe kutoka kilindi cha unyenyekevu wa moyo wangu.
I understand that people don't know that.
Nikaelewa kwamba watu hawajui hilo,
Not because I'm better than everybody,
si ya kwamba mimi ni bora kuliko wote.
but I think just because chose me to be his messenger.
Nafikiria na naamini ya kwamba Mungu alinichagua niwe mjumbe wake.
And before we come to the end,
Kabla sijafunga hicho kipindi, kabla sijafikia maombi,
before we come to the prayer, I would like to also say that the reason for the United Churches of God's Kingdoms Ministry, Brotherhood,
nataka kusema kwamba sababu ya United Church of God's Kingdom Brotherhood, huu muungano wa umoja wetu huu,
is to bring us together
ni kutuleta pamoja
and unite us under Christ.
na kutuunganisha chini ya Kristo.
And I've said this before,
Na niseme hivi mwanzoni,
I am not here for my gain, for my name.
mimi sio hapa kwa sababu yangu.
What I saw, I saw a need.
Nilipoona niliona hitaji.
I saw a part of kingdom of God that needed a lot of help.
Niliona watu wengi ufalme wa Mungu wanahitaji kusaidika.
And God says, go and help them.
Mungu akanituma nenda saidiana na hao.
I don't know how long I will be in Kenya.
Sijui nitakuwa Kenya kwa muda gani, miaka miwili tatu, sijui.
2-3 years, I don't know. But what I like to see
Na kila ningependa kuona
is when we all come to heaven,
ya kwamba tutakapoenda mbinguni,
I would like to see Kenya
ningependa kuona Kenya
be a glorious jewel in God's kingdom.
ikiwa na kutukuza Mungu.
Amen. Let's get up and pray.
Tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Asante Yesu, tunakushukuru kwa hilo neno.
Erokamano Nyasaye tuko apako nyingi okupandeni.
Bwana, neno hilo limetupatia uzima, neno hilo limekuwa na nguvu. Tunasema ni asante kwa sababu kila ambacho tumesikia, Mungu kikaweze kutusaidia.
Nyasaye mikisa umenyage ndalo kyosi, we glorify your name.
Mungu, mahali ambapo tumerekebishwa tukakubali, tukajitenge na mawazo yote ya Mungu. Kila mmoja aliye katika eneo hili akakubali mahali ambapo amerekebishwa. Ninaomba kwamba ufunuo wako ukaendelee kuwa pamoja na sisi, neno lako likaendelee kudumu. Kila kitu ambacho tunafanya Yesu, tufanye kwa utukufu wa jina lako. Simama nasi tuongoze Baba, tutawale. Mungu tende mema. Ninajua kwamba mahali ambapo ametenda vizuri, Mungu utambariki, utamuinua. Mahali ambapo hajatenda vizuri, Baba, ninajua kwamba u pamoja naye kuhakikisha kwamba kila neno utatenda kwa utukufu wa jina lako. Ukainuliwe Yesu, ukasifiwe. Wewe ni Mungu ambaye unatosha, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Hilo neno likawa la msaada kwa watumishi wako, likatubariki Yesu, likatende mambo makubwa. Uhimidiwe Yesu, na ukapate tukufu. Tunalisifu tukisema ni asante. Mtumie tena katika mambo mengine ambao umemkusudia katika hii dunia. Mungu, ninaomba ya kwamba kweli ukapate kudumu nasi tukasimama katika haki. Tuongoze katika kila jambo tunafanya. Mungu kaonekane, vizazi vikashuhudie. Ninakushukuru Baba, ninakuinua, pokea sifa na utukufu na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante, umeinuliwa Baba, ukapate kutukuka. Pokea sifa na utukufu Baba na nguvu na mamlaka. Tawala huu mkutano, kila ambacho umenileta mahali hapa nikapate kuelewa. Baba, wacha nikakuelewa. Ninakataa mawazo yote, ninakataa hata simama Mungu, Mungu uinuliwe, ukapate kutusaidia. Kupitia haya mafundisho, kila mmoja atarekebishwa na Mungu itakuwa ni mema.
Father, we thank you today. We thank you for being with us tonight.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Twakushukuru kwa kuwa nasi leo Baba.
Uinuliwa
Because you said this, if we come in your name, two or three,
Kwa sababu unasema kwamba utakapokuja kwako wawili watatu,
you will come. Thank you, Jesus.
utakuja katikati yetu. Asante Yesu.
We have come here in your name, Lord.
Tumekuja hapa kwa neno lako, kwa jina lako.
And according to your word, you are with us today.
Umekuwa nasi kulingana na neno lako Baba, uko nasi na tunakuamini wewe, upo hapa.
And we believe you. You are here. We thank you, Lord, for being with us.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi.
We thank you, Lord, today for giving us the word you give us.
Tunakushukuru kwa sababu ya kutupa neno ambalo umetupa.
We thank you, Lord, for working with us and trying to make us better for your glory.
Tunakushukuru kwa sababu ya kufanya kazi nasi na kutuimarisha.
And now I ask
Baba, naomba
that you give us understanding,
utupe kuelewa,
that you give us spirit of wisdom, spirit of revelation, so that we all together can grow in unity,
utupe roho ya hekima, roho ya ufunuo, ya kwamba pamoja tukue kwa umoja,
following your footsteps,
kufuata nyayo zako,
so that wherever we are,
ili popote tulipo
we all can be recognized
tuweze kutambulika
by the same ways,
kwa njia hiyo hiyo ya kufuata nyayo zako.
follow you in your footsteps, Lord. May your blessings be upon this congregation today.
Acha baraka zako ziambatane na huu umati leo.
May the teaching grace be on each and every one today
Acha neema ya kufundisha iweze kuwa juu ya kila mmoja wetu,
that would teach us to depart from all evil work,
ili tufunze kuachana na njia mbovu na kuchagua utauwa na kukataa dhambi
to choose righteousness and reject iniquity, to accept and to humble yourself and accept your laws
na kunyenyekea kukubali Bwana kama Mungu wetu.
as our only laws. And also, Lord, I ask you to give us a capability to distinguish what we have in us and separate from our hearts and our understandings, Lord.
Na kuomba Baba kutupa uwezo ya kupambanua. Yes.
May your pure teaching wash out everything in us
Acha mafundisho yako ioshe dhambi zote ndani mwetu
and help us become your pure servants. In Jesus' name I pray.
na kutufanya tuwe watakatifu tunapokutumikia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.